Tushukuru kwanza Allah mwenye ametufikisha hapa sisi wote, na tunashukuru uwepo wenu vyombo vya habari na wadhamini mbalimbali wa huyu mchezo. Ndiyo utakuwa mchezo mgumu na ni mchezo sisi tulijiandaa kutokana na ubora wa Simba, na sisi tulijiandaa. Ukiangalia tuna quality kwenye squad yetu, tunajua kama Simba atakuja na maswala mengi, lakini tumejiandaa kujibu, na sisi tuna maswala yetu tutawapa. Itakuwa mechi inataka really power concentration kubwa kwa wachezaji, kwa kuwa timu zote mbili ni bora na timu zote mbili zina wachezaji wazuri, walimu wazuri, unaona eh? Sasa itakuwa mechi ngumu sana na itakuwa mechi nzuri ya kuvutia. Asanteni.
Coach, hongera sana kwanza, umekuwa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo tangia ulipoichukua timu. Unaenda kukutana na Simba ambaye sasa hivi anaiongoza ligi kuu ya NBC. So far pengine kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho wachezaji wako wanakideliver tangia uichukue timu, unaiona Singida Black Stars kupata matokeo mbele ya Simba Sports Club ambao imekuwa na mwenendo mzuri sana?
Kuhusu matokeo nitazungumzia mchezo na sitizame sana Simba, natizama kwanza timu yangu yenyewe tuko aje. Nilisema kama Simba ni timu nzuri na ni timu italeta upinzani mkubwa, lakini na sisi tumejiandaa, tunaheshimu Simba lakini hatuiogopi. So kutokana na wachezaji tuko nao na timu yetu, nategemea kama kuzungumzia ushindi itakuwa mapema, lakini tuko nyumbani na mtu ukiwa ndani kwako unajua kwenye kuna kisu, unajua kwenye kuna ndoo, unajua kwenye nini. So tuko na vitu vyote ambavyo tunaweza kutumia ili tushinde vita hii.
Na mwalimu, naenda kucheza na Simba, pengine katika eneo la maandalizi ni mechi ambayo mnajiandaa kama mechi zingine ama kuna vitu vya ziada mnaviongeza?
Nilisema kama tunamheshimia Simba, hatumwogopi. Na key element yenye iko hapa ni pointi tatu. Na pointi tatu itakuwa na umuhimu sana kwa kuwa ukitizama gisi sisi tunazisaka hizo pointi tatu na wenyewe ndio gisi wanazisaka. So sintosema kama Simba tutampatia special treatment. Yes, tunajiandaa extra na kila mechi tunajiandaa kutokana na ugumu wa adui. Kwa kuwa tactically, technically tukiangalia opponent ana nguvu gani, ana strength gani, ana weaknesses gani, kwa kuwa timu zote haziwezi kuwa na strength moja na weaknesses moja. Tuliona strengths zao, tuliona weaknesses zao, tumejiandaa ipaswavyo ajili ya mchezo.
Naam, la mwisho japo sio kwa muhimu sana. Nimetazama mechi zako kadhaa ambazo umeziongoza, haukubali kuwa timu ya pili. Mara kadhaa umekuwa timu ya kwanza, kwa maana muda mwingi unashambulia. Tukuone kwa namna hiyo kesho.
Subiri utaiona hiyo. Siwezi kuijibu, siwezi kutoa strategy ya game yangu kwa mtu yoyote.
Coach, hongera kwa matokeo ambayo umekuwa ukiyapata tangu umekabidhiwa mikoba ya kuinoa timu hii. Lakini timu yako ya Singida Black Stars imekuwa ikipata changamoto pale inapokutana na timu ambazo zipo juu yake kwenye msimamo wa ligi. Kwa maana timu yako imepoteza dhidi ya Yanga, ikapoteza pia dhidi ya Azam FC, na kesho unakwenda kukutana na timu nyingine ambayo iko juu kwenye msimamo wa ligi. Kwa upande wako ni kwa namna gani utahakikisha kwamba hii homa ya kufungwa na timu ambazo zipo juu yako haijirudii hapo kesho?
Kwanza nikosoe kila kitu mko mnaniuliza wewe I, I, I. No, mimi situmiki na I, si we. Kwa kuwa Singida sio mimi, Singida ni sisi. So nilisikia maswali yenu mnasema tokea uchukue, tokea uchukue. No, no. Tokea tuchukue timu ni mwendelezo wa timu, ile ni taasisi, haiko mimi. Unaona, na mimi nafanya kazi kwenye taasisi. Acha tulikosoe hilo, tuliweke wazi. Kuhusu swali lako kusema kama tulikuwa na hizo changamoto mbalimbali na nini, sisi kwetu kama jinsi nilisema na nazidi kusema kama tumejiandaa. Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, hatuiogopi. Ni timu iko na ma weaknesses na iko na strength. Tulikaa chini tukajifunza, sawa eh? Nitasema kama Yanga alitufunga, Azam alitushinda, ilikuwa hiyo tunaisema kwa Kiingereza ni water under the bridge.
Sisi ni mto, mto ukivuka maji hayarudi nyuma mara mbili mara tatu, ukigusa mara moja yamekwenda. Na sisi hizo game zilipita, tunakomalia game yenye iko mbele yetu, na tujafanya statistic, itakuwa ni reality kwa kuwa statistic yes, wenye wako juu yetu walitufunga, hiyo ni statistics, lakini reality haiko hiyo, tutaiona uwanjani hapo kesho.
Kuna wachezaji ambao wameongeza dirisha dogo na tuliona kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold. Pengine wapo kwenye mchakato wa mchezo wa kesho.
No, hiyo ni timu yetu, tutaamua kama tutawatumia au tusiwatumie, inakuwa ni internal affair, ni timu yetu. Ya, kuna wengine walikuja, mtawaona kwenye benchi na nini, mtawaona uwanjani. Yes, tutatumia kwa kuwa ni wachezaji wetu na transfer window iko open, so hatuna shida yoyote, tutawatumia.
Coach, tuambie hali ya kikosi mpaka sasa, labda kuna wachezaji muhimu ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kesho dhidi ya Simba.
No. Full house. Tuko na full house, tuko na full house.
Coach, kipindi unapoteza mchezo dhidi ya Azam FC, ulikiri wazi kwamba ndio kwanza umetoka kuchukua majukumu, bado haujafahamu kila kitu kuhusiana na wachezaji wako. Mpaka kufikia leo hii, unaweza kukiri wazi kwamba unafahamu kila mchezaji, namna ya kumtumia, na isiwepo moja ya sababu kwamba sijaifahamu zaidi timu yangu ndio maana hiki kimetokea, kuna mchezaji nimemkosa.
Jibu langu lilichukuaga kama sababu ya kufungwa.
Pengine ni moja ya sababu
Yeah, because hiyo haikuwa sababu, no, haikuwa sababu. Tulifungwa kwa kuwa tulishindwa goli 2-1. Hiyo haikuwa sababu alikuwa nani hakuwa nani, kwa kuwa hii timu ukiifuata vizuri, siko mgeni. Siko mgeni, anzia usajili, anzia pre-season nilikuwepo. Unaona? Sasa na wachezaji wote tunasema kama sio kuwajua tu, na waamini uwezo wao. Na waamini uwezo wao, mchezaji yote yuko kwenye squad yuko na uwezo na tuko na uwezo wa kusema tuendelee na tufanye vizuri.
Sawa, coach, tunapozungumza hivi sasa dirisha la usajili liko wazi na wachezaji watatamani kutumia fursa hii kwa ajili ya kuonyesha na kuonekana kwa labda kwa timu zingine. Kwa mfano, kwa upande wako ni kwa namna gani mmejipanga kwa ajili ya kuhandle ile pressure na kujaribu kuunganisha wachezaji wawe kitu kimoja, wawe na focus yao moja kwenye mchezo tu na sio masuala mengine ya usajili na vitu kama hivyo?
Nategemea hilo swali lako lina umuhimu sana. Unajua ukicheza na Yanga na Simba, Azam ni game, kitu cha kwanza wame use word pressure. Ukicontrol pressure, usicheze game yako kwa miemko, ukicheza game yako kwa hisia, kwa akili yako, isi kuicheza kwa hisia. Unajua miemko kila siku inakutengenezea pressure. Hatutaki pressure kwenye timu. Hilo ndo moja miongoni mwa vitu vyenye tulitengeneza to eliminate pressure. Hatuna pressure na hatuwezi kuwa na pressure, ni game tutakwenda kuicheza hivyo hivyo. Wachezaji wanajua hicho kitu, na mchezaji mpya mwenye alikuja hawezi kuweka pressure kwa mchezaji mwingine. We call it health competition. Tukisha kuwa tuko na health competition, it's not a pressure. Iko kwenye mpira kila fasi, uko na quality squad, hiyo competition lazima iwepo, sio pressure, itakuwa ni health competition, not pressure. Asante kwa wingi tumejiandaa. Nilisema hata mechi iliyopita, nashukuru sana wakati tulifanya wito walianza kuja wengi uwanjani. Hata mechi ya Ken Gold tuliona kama effective ilikuwa kubwa. Waje tuwape burudani, waje waone mpira. Timu yetu tuna represent mkoa, mtu yoyote, vitongoji vyote vya huyu mkoa, tunaomba wote waje waone mpira, itakuwa burudani nzuri na tunategemea kama hatutawaangusha.
Asante coach.